Shay'ani qati'anni ladhata dunya, mambo mawili yanakata kabisa kwangu mimi starehe, ladha ya maisha ya ulimwengu. Kila nikikumbuka mambo mawili haya, kila nikikumbuka mambo mawili haya yanakata kabisa ladha ya starehe ya maisha ya ulimwengu. Dhikrul maut, nikikumbuka kifo. Yani itakuwaje siku ambayo malakul maut anakuja kumtoa roho yangu? Siku hiyo anakuja malakul maut kuitoa roho yangu. Je, Mola wangu atakuwa mwenye kuniridhia au atakuwa mwenye kunikasirikia? Itakuwaje siku ambayo malakul maut anakuja kuitoa roho yangu? Je, uchungu wa mauti utakuwa katika hali ya namna gani? Maana kifo, ndugu zangu, kinakuja kwa sura tofauti. Ndio Allah amezungumza katika siyaki ya Qur'ani. Ukisoma Qur'ani utaona hata jinsi gani Allah anaapia, wanaziati gharqa wanashitati nashta. Je, hao malaika wakati wananitoa roho yangu, mimi nitakuwa kwenye hali ya namna gani? Ikiwa Allah ataniridhia, nitakuwa miongoni mwa wale ambao wamepata wepesi wa kutolewa roho yangu, kama vile hadithi ya Bara ibn Azib iliyopokelewa na Imamu Ahmad, jinsi ambavyo mwanadamu anapotoka kwenye marhala ya ulimwengu anakwenda kwenye marhala ya maisha ya barzakh, roho yake inatolewa katika hali gani? Sasa Ibrahimu Taimi kila anapofikiria wakati ule malakul mauti anakuja kumtoa roho yake, ile ladha ya maisha ya ulimwengu na starehe zake, anasema zote zinapotea. Lakini la pili anasema walukufu baina yadayhi subhanahu, nikikumbuka kusimama kwenye mahakama ya Allah, mahakama ya Allah itakuwa kwenye hali ya namna gani siku hiyo? Laisa bainahu wa bainahu tarjumani, hakutokuwa na mkalimani siku hiyo, ni wewe unakabiliana na Allah. Anasema nikikumbuka hali ile, na kuna mizani ambayo Allah alikuwa ameiweka ya matendo ya kupima mema na mabaya, mimi starehe ya ulimwengu itakuwa ipi? Ladha ya maisha itakuwa yapi? Leo ndugu zangu, tunaishi kwa sababu ya kutokumbuka mauti, kutokumbuka wasia wa Jibril kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana tunaishi, lakini anaishi mwanadamu anavyotaka yeye. Kama Muislamu atakumbuka kwamba ipo siku ambayo malakul maut anakuja kumtoa roho yake, wallahi hataweza kukubali kumdhulumu mtu kwa nafasi aliyopewa na Mola wake. Anajua maisha ya ulimwengu ni ya kupita tu. Vipi anaweza akamdhulumu mtu kwa uwezo aliokuwa amempa Mola wake, pindi akikumbuka kwamba malakul mauti yupo na anakuja kumtoa roho yake? Kweli vifo vipo na tunajua, lakini mazingatio gani ambayo tuliokuwa nayo ya kujua kwamba ipo siku ambayo mimi au wewe tabebwa kwenye mashingo ya watu kupelekwa kwenda kustiriwa katika maisha ambayo tunaenda ya maisha ya basi. Hali gani tutakayokuwa nayo? Kwa hiyo Mtume alivyoambiwa na Jibril, aish ma shi'ta fa innaka mayyit wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariq, na kipende kile ambacho unachokipenda, lakini ipo siku utakuja kutengana. Maneno haya ndugu zangu, utaona ni mepesi, lakini mimi na wewe leo tuko tayari kudhulumu, kuua, kufanya kila aina ya jambo kwa sababu ya vipenzi vyetu, kwa sababu ya vipenzi vyetu.
Lakini kwa yule ambaye Allah amempa ilham, akajua ulimwengu si lolote, si chochote, lazima awe mwenye mazingatio, kwa sababu dunia hii wale ambao tunaowapenda, tukikumbuka kauli yake Allah, wa kullum atihi yawma alqiyamati farda, sote tutaelekea kwa Allah, kila mmoja peke yake, wendi na baba wala mama wala shangazi wala mjomba wala mke wala mume wala mtoto. Tutaingia kwenye kaburi kila mmoja peke yake. Vile vyote tulivyokuwa tunavipenda tutaviacha nyuma ya mashingo yetu. Wako wangapi ambao leo Allah ametupa mifano tuliokuwa tunawapenda, pengine mali, mke, watoto, kadha wa kadha wa kadha, lakini vyote tumeviacha, tumekwenda kwa Allah na shuka tatu za sanda peke yake, peke yake. Allah anatupa mifano ndani ya Qur'an, msahafu ambao tunausoma kila wakati unatuelezea vipenzi vyetu, mali, kadha wa kadha wa kadha, vyote havina thamani isipokuwa ni amali iliyokuwa njema, ndio rafiki wa kweli unaondoka naye katika maisha ya ulimwengu. Allah anatupa mifano, kam taraku min jannatin wa uyun, wako wangapi unawajua wewe na wajua mimi, tunaishi nao, ambao wengine tunawasoma katika historia mbalimbali, tunawasikia, tulikuwa tunawaona, tunawajua au tumewasoma katika vitabu na historia mbalimbali. Kam taraku min jannatin wa uyun, waliviacha vitu gani? Waliacha mabustani, mito, waliviacha, walikuwa wanavipenda, ndio starehe zao. Starehe ya mtu mashamba, ana shamba analipenda, analima mabustani mazuri tu, ndio uchumi wake, ndio starehe yake, lakini aliviacha. Aliacha maswimming pool, akaacha mito, bahari. Unaona leo sisi, leo unaona ukiangalia bahari hivi, alhamdulillah, unawaidhika moyo wako. Kuna watu mwaka mzima anaandaa budget, pengine miaka miwili, anakatwa mshahara, anataka kwenda sehemu, kwenda kutembea sehemu yenye bahari au na ufukwe kadha wa kadha. Hata sisi watu wa bara huko, mi kwetu Mwanza huko, ulione bahari mpaka usafiri uone ladha. Mwingine kapenda angalau tuogelee alfajiri, unaona raha, bahari nzuri. Kwa kuna watu walikuwa na starehe hizo, lakini waliacha. Kam taraku min jannati wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim, waliacha kila aina ya vyakula, aina ya matunda, ndio ilikuwa starehe yao. Vyakula fulani, matunda, walikuwa wanapenda kula, walipenda aina ya matunda, vyakula na kadhalika. Wa maqamin karim, majumba, kasri. Unakwenda katika watu, unaangalia nyumba, unaomba hii ndio White House, hii ndio Ikulu. Wakwambia Ikulu wapi bwana? Hii ni nyumba ya fulani. Tena acha hii, hii mbona ndogo, kuna nyingine na nyingine, nyumba kweli kweli. Wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha faqihin, waliacha vyeo vya kila namna vya ulimwengu waliviacha, bali kila aina ya neema ambayo walikuwa wanaifurahia. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu, vile alivyokuwa anavipenda anavifurahia, ima mali, vyeo, mke, watoto, mashamba, mabustani na gharama zote za ulimwengu ambazo alikuwa anazifurahia. Lakini Allah anasemaje? Kadhalika awrathnaha qauman akharin, hivyo hivyo wanakuja kuvirithi watu wengine kabisa, watu wengine kabisa. Pengine yule ambaye wewe ulikuwa una hata salamu hutaki kumpa, ndio anakuja kuvua nguo kuja kukuosha.
Pengine yule ambaye wewe ulikuwa unamuona hafai, hana thamani, hana kima kwako, ndio yule ambaye siku unakata roho yako, watu wanaambiana fulani amefariki, wanaondoka watu, yule ambaye alikuwa hasogei mlangoni ndo anakuja kukaa kwenye sofa ambayo wewe ulikuwa unakalia pale. Ndio maisha ni haya ya kwetu. Lakini pengine huyo huyo ndugu yangu katika imani, mirathi inagaiwa, mirathi inagaiwa. Pengine mwanamke anapata 1/8 katika thumni yake, kapata nyumba. Huyo huyo mwanamke ambaye alikuwa ni mke wake huyu aliyefariki, yule ambaye ulikuwa upendi kumpa salamu, ndiye huyo huyo anakuja kumuoa mke wako, na ndiye huyo huyo anakuja kulala kwenye kitanda ambacho wewe ulikuwa unakilalia. Si haramu, ni haki yake, ni thumni yake. Lakini ukitaka kuangalia maisha haya ya ulimwengu, huwezi kuwa na kiburi. Lazima ujiandae kwa safari ya kuelekea kwa Allah. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariq, lakini wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi. Fanya vile ambavyo wewe unavyotaka kufanya katika ardhi hii. Nenda huku, nenda huku, fanya unavyoweza kufanya wewe, lakini kwa Allah kuna mizani. Kuna mizani ambayo mizani hii inakusubiria wewe na mimi. Mizani hii iliyokuwa nzito, mizani adhim ambayo Allah ameisifia ndani ya Qur'an. La haula, katika sura al-Isra Allah asema tutaweka mizani ya uadilifu siku ya Kiyama, fala tudhlamu nafsun shay'an wa in kana mithqalatin habatin khardal ataina biha. Allah ataweka mizani ya uadilifu siku ya Kiyama, hakutokuwa nafsi yoyote itakayokuwa imedhulumiwa, hata lile jema au baya dogo kiasi cha tembe ndogo ya khardal, ataina biha, Allah ataileta. Wakafa bina hasibin, Allah anasema totosha kuwa wenye kuhesabu kwa haraka, hakuna kuchelewesha. Allah ndiyo hakimu, Allah ndiyo kadhi na mbora wa makadhi. Mizani ya uadilifu inawekwa. We Muislamu utakwepa wapi hapo? Siku moja mmoja katika wanazuoni wakubwa Fudail ibn Iyadh rahimahullah, mwanachuoni mkubwa huyu Fudail ibn Iyadh, anamwambia mmoja katika watu ambao alikuwa nao, akamuuliza maswali. Qala Fudail ibn Iyadh lirajul kam atat alayk, hivi una miaka mingapi wewe? Yani umri huu umefikisha miaka mingapi? Yule bwana akaambia situna sana, unavoniona hivi sasa umri wangu nimefikisha miaka 60. Miaka 60. Fudail akasema subhanallah, utakatifu ni wake Allah. Subhanallah, utakatifu ni wake Allah tabaraka wa taala. Fa anta mundhu 60 sana tasiri rabbi, yani wewe toka miaka 60 unazaliwa, toka miaka 60 unazaliwa unaelekea kwa Mola wako. 60 sana tasiri rabbik, toka miaka 60, toka miaka 60 umezaliwa unaelekea kwa Mola wako. Fudail ibn Iyadh anamwambia yule bwana, tushiku an tablugh, imekurubia kufika sasa safari yako, imekurubia kufika safari.
Yule bwana akasema subhanallah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sote tunafahamu maana ya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fudaili anatupa tafsiri nyingine ya kutukurubisha kwenye tafsiri tunayoifahamu sisi. Fudaili akamwambia, ataarif tafsiru, wewe unajua tafsiri yake ni nini? Yule bwana akamwambia, la, sifahamu. Fudaili akamwambia, inna lillahi abdun wa ilayhi raji. Maana yake sisi ni waja wa Allah na kwake yeye Allah tutarejea, lakini falyalam wa ilayhi raji, faman alima annahu lillahi abdun wa ilayhi wa annahu ilayhi raji, yoyote yule ambaye anayejua kwamba yeye ni mja wa Allah na kwake yeye Allah atarejea, faman alima annahu lillahi abdun wa annahu ilayhi raji' falyalam annahu mawqufun, basi ajue kwamba atasimamishwa kwenye mahakama ya Allah. Yani utakufa kisha utahisabiwa kwenye mahakama ya Allah baada ya kusimama kwenye mauqifu ya Allah. Kisha Fudaili akasema falyalam annahu mawquf wa man alima annahu mawquf falyalam annahu mas'ul, yoyote yule ambaye anayejua kwamba atasimama basi ajue kwamba ataulizwa. Lakini wa man alima annahu mas'ul, yoyote yule ambaye atakayejua kwamba ataulizwa na Allah, faliiddu lisual jawab, aanze kuandaa majibu, kwa sababu si utaulizwa. Je, unaandaa majibu gani ya kumjibu Allah tabaraka wa taala? Yule bwana baada ya kusikia vile akasema subhanallah, famal hila. Sasa hila ni nini? Sasa miaka 60 ndio hii, hila yake ni ipi? Fudaili ibn Iyadh akasema yasira, jambo jepesi sana. Wanataka kujua hila yake ni nini? Jambo jepesi sana. Tuhsin fima baqiya, fanya wema kwa umri wako yale ambayo yaliyokuwa yamebaki. Ukimalizia umri wako ukatanabahi na ukatubia kwa yale uliyokuwa umeyafanya, ukiweza kufikia hatua hiyo, anamwambia yughfar laka ma madha, utasameheka yale ambayo yaliyokuwa yamepita. Fa innaka in asata fima baqiya, lakini ukafanya ghalat, makosa, ukafanya mambo mabaya ambayo Allah akaja kuhitimisha katika yale mabaya. Fudail ibn Iyadh anamwambia ukhifta bima madha wa bima baqiya, Allah atakuhesabia yale uliyoyafanya na yale ambayo ulikuwa yaliyobaki, kwa sababu Mtume anasema innamal ibra bil khawatim, mazingatio ya waja ni pale ambapo mtu anafanya ule mwisho uliokuwa mzuri, mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja anafahamu kwamba atasimamishwa kwenye mahakama ya Allah, lakini tunajiandaa vipi kwenye maukifu ya kusimama katika mahakama ya Allah? Ni lazima tubie kwa yale makosa ambayo tulikuwa tumeyafanya na haki za watu ambazo tulikuwa tumezichukua tuzirejeshe kwa wenyewe wenye stahiki. Tusende kwa Allah tuna mizigo ya watu. Allah anaweza akatusamehe katika haki baina yetu na Mola wetu, lakini haki baina ya sisi viumbe, sisi kwa sisi, Allah anatuachia kwanza sisi tujitakase kwa kurejesha haki za watu, ili maukifu yetu na hisabu yetu iwe nyepesi mbele ya Allah. Wako wangapi waliokuwa chini yetu tunawadhulumu, tunawanyanyasa kwa sababu ya nafasi tulizokuwa nazo? Lazima tahadhari na hali hii ya kisimamo tunachokwenda kusimama katika mahakama ya Allah tabaraka